Muona mtu anakuambia Uislamu una mapungufu, hajaujua Uislamu. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anakaa baadaye anafikiria kumbe Uislamu dini bwana, anaamua kuachana na vile alivyokuwa navyo, anarudi katika njia iliyo sawa sawa, nayo ndiyo njia ya Uislamu. Kwa hiyo mwanamuziki huyu kitendo cha kutoka kule kuja katika Uislamu na kupromise kwamba atajenga msikiti wa bilioni za pesa, kwanza ni jambo la kumpongeza. Kwa nini? Unajua Uislamu una kawaida ya kukupangia matumizi.
Ndio.
Hale Uislamu ukiutazama raha sana, sio kwa sababu una pesa ufanye israfu. Uislamu pesa unatafuta wewe, lakini unakupangia fungu la yatima hilo, la maskini hilo, la mtu fakiri hilo, jenga msikiti, jenga madrasa, watizame walimu, watizame mashehe. Uislamu unakupangia. Na watu wenye kutafakari. Yeyote anayetafakari, anaifikiria, lazima atakuwa Muislamu tu. Labda mtu huyo hataki kufikiria, kwa sababu unapotazama Uislamu ni dini ambayo inaanza mafundisho toka vile ambapo unazaliwa. Yaani acha kuzaliwa, Uislamu unakufundisha toka wakati unatafuta mtoto. Yaani
Na mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, leo tupo na SHEIKH SHAFII, Sheikh maarufu zaidi, mzee wa Nondo. Sheikh anatupa elimu, watu wanaelimika, na watu wengi kwenye komenti wamemfuata, wanataka kusilimu wengi sana. Sheikh, asalamu alaykum.
oh, salamu wa barakatuh. Mambo yanaendaje bwana?
Kheri kabisa.
Habari za lockdown.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumepita.
Tumepita salama. Asante Mungu ajalie amani iendelee.
Bwana Shehe, moja cha kwanza ni kufikishie ujumbe. Watu wengi wanakuelewa namna unavyozungumza, lakini pia wanatamani kukufikia wewe. Wanataka mawasiliano yako na wengine wanataka uwasilimishe wewe, sio shehe mwingine, wewe, sio wa msikiti aliokuwa karibu, wanataka wewe, kwa sababu kwa namna unavyozungumza na unavyonyosha maelezo yako. Nataka uzungumze na wadau wako wanaokusikiliza.
Mimi niwaambie, mimi siku zote kanuni yangu kusema ukweli. Yaani mimi hata kama jambo litakuwa nalifanya mimi, lakini madhali litakuwa lipo ukweli wake, mimi nitasema.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafundisha sana, na ndio maana hunikuti mimi kukashifu, kutukana wala kufanyaje. Na sipendi kanuni ya kutukana, kwa sababu sisi kwa mujibu wa Uislamu tumefundishwa kwamba tuwalinganie watu kwa hekima na mawaidha mazuri, tusiwatukane. Kumtukana mtu huwezi kumlingania wala kumpata kuingia kwako, kwa sababu ukishaanza na matusi tu, basi hata lile utalokuja kuongea watu hawawezi kulikubali, japo kuwa litakuwa la kweli. Kwa hiyo mimi nawafunua watu katika maandiko, na ndio maana speech zangu nyingi sana zinadili katika vitabu vya Mungu. Situmiagi sana akili, labda inapobidi kwamba hapa kuna haja ya kutumia matumizi ya akili, naweza nikatumia, lakini kubwa sana huwa natumia vitabu vya Mungu, Torati, Zaburi, Injili na kitabu cha Qur'an. Kwa hiyo mimi kila ninachokisema nastiki sana katika vitabu vya Mungu. Kwa hiyo niwakaribishe wale ambao wanaona bwana Sheikh Shafii upo katika njia iliyo sawa, tunahitaji kukufuata, nawakaribisha. Mimi napatikana Temeke Mtoni kwa Azizi Ali. Ukishashuka kwa Azizi Ali stand, ukisema nina shida kwenda kwa Sheikh Shafii, utakuja tutazungumza, na sio kusilimu tu, njoo uniulize kile ambacho unachokiona wewe unakitilia mashaka, mimi nitakujibu.
Mtajibiwa. Bwana Shehe anasema mtajibiwa. Shehe, kimenileta leo swala la moja ya mwanamuziki wa kizazi kipya wa Afrika, alikuwa anafahamika kama Burnaboy, ameweza kusilimu. Ni msanii maarufu sana, ameweza kusilimu, lakini pia ameahidi kujenga msikiti wa bilioni 3.8. Mambo ya nyuma ameyafanya mengi ambayo mengine sio ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tunataka tufahamu mtu kama huyu ambaye ameamua kujirudi na amesema hajutii kubadilisha dini ambayo wazazi wake amewakuta nayo.
Unajua Uislamu siku zote unaingiwa na watu wenye kutafakari. Yeyote anayetafakari, anaifikiria, lazima atakuwa Muislamu tu.
Labda mtu huyo hataki kufikiria, kwa sababu unapotazama Uislamu ni dini ambayo inaanza mafundisho toka vile ambapo unazaliwa. Yaani acha kuzaliwa, Uislamu unakufundisha toka wakati unatafuta mtoto. Yaani Uislamu unayakuta mafunzo yake kwamba huyu mtoto wako ili awe katika misingi iliyo bora, kuna masharti ya kutafuta kwanza yule unayetaka kumuoa. Yaani wewe mwanamme unaambiwa utafute unayetaka kumuoa, na yule mwanamke atafute mahala ambapo anapotaka kuolewa. Hapa tazama namna Uislamu ulivyokuwa sawa. Kwa hiyo unakwambia oa mwanamke huyu, lakini mwisho Mtume akasema chagua mwanamke mwenye dini. Kigezo kinakuja kuwa dini. Unaandaliwa kutengeneza mtoto. Lakini hapo hapo Mtume akawaambia wale wanawake ambao sasa wako tayari kuoa, kuolewa, anawaambia wazazi wao, akikujieni mtu anataka kumuoa binti yenu, mtazamane dini na tabia. Tazama Uislamu unakufundisha namna ya kuoa kwanza. Unataka kuoa mwanamke wa jinsia hii, na huyu mwanamke aolewe na mwanamume wa jinsia hii. Mmefunga ndoa. Ndani ya ndoa, wakati mnafanya lile tendo la jimai la kutafuta mtoto, kuna dua. Sijui unanielewa? Uislamu unakufundisha dua. Bwana, kuna shetani bwana. Sasa huyu mtoto wenu ili awe sawa, mimba hii ingie vizuri na mtoto anayezaliwa awe sawa, kuna dua wakati wa kufanya jimai na mkeo. Usiwa unakurupuka rupuka tukulukia. Kuna dua, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaktana. Mungu tulinde sisi na shetani. Lakini sio sisi tu, na hiki ambacho unachoturuzuku tulinde na shetani. Umezaa mtoto wako, kajifungua mtoto. Mtoto yule Uislamu unakwambia anatakiwa alindwe, unamfanyia hakika, unamchinjia kondoo ama mbuzi, unamtengenezea bima yake ya maisha. Tazama sasa, utazame Uislamu namna unavyofundisha. Kwa hiyo mtu mwenye akili zake tafakuri liulil albabi lazima aone kwamba Uislamu umekamilika kila idara. Hakuna mahala ambapo Uislamu haujakamilika. Ukimwona mtu anakuambia Uislamu una mapungufu, hajaujua Uislamu. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anakaa baadaye anafikiria kumbe Uislamu dini bwana, anaamua kuachana na vile alivyokuwa navyo, anarudi katika njia iliyo sawa sawa, nayo ndiyo njia ya Uislamu. Kwa hiyo mwanamuziki huyu kitendo cha kutoka kule kuja katika Uislamu na kupromise kwamba atajenga msikiti wa bilioni za pesa, kwanza ni jambo la kumpongeza. Kwa nini? Unajua Uislamu una kawaida ya kukupangia matumizi.
Ndio.
Hale Uislamu ukiutazama raha sana, sio kwa sababu una pesa ufanye israfu. Uislamu pesa unatafuta wewe, lakini unakupangia fungu la yatima hilo, la maskini hilo, la mtu fakiri hilo, jenga msikiti, jenga madrasa, watizame walimu, watizame mashehe. Uislamu unakupangia.
Ndio.
Kwa hiyo sasa huyu mtu aliyetoka katika upande wa pili akaja katika Uislamu, kwanza amekuja katika njia iliyo sawa. Uislamu ndio njia iliyo sawa. Hakuna njia nyingine yoyote itakayompeleka mtu aende katika ufalme wa Mungu zaidi ya Uislamu. Hakuna. Ukisema Uislamu, Kiswahili chake unyenyekevu, Kiarabu tunasema ni Uislamu. Hata ukimsoma Yesu katika Mathayo 11:29 anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Liannani halimun wa muslimul qalbi. Yesu alikuwa Muislamu kindakindaki. Kwa hiyo kutoka upande mmoja kuja upande huu, huyu bwana akafanya kitu kilichokuwa bora katika maisha yake. Maana kazi za mziki ni kazi zinazoingia katika uharamu. Kwa hiyo Mungu kamwezesha huyu bwana kutoka upande wa pili na kuingia katika Uislamu. Kile alichokichuma huku nyuma huku, sheria inasema nacho kinasilimishwa, nacho kinakuwa cha halali.
Okay, sawa sawa.
Unaelewa eh?
Ndio.
Ni sawa sawa na mtu aliyefunga ndoa kanisani wakapata watoto. Akiingia kwenye Uislamu hafungi ndoa mpya, ile ile ndoa yake nayo inakuwa imesilimu. Anaendelea na ndoa yake ikiwa na mkewe, wamesilimu wote kwa pamoja, wale wale ndo Uislamu unawaruhusu, wanaendelea na ndoa yao, wala hawafungi tena ndoa.
Ndio.
Yaani kule kusilimu, unasilimu wewe na ndoa yako na watoto wako na vitu vyako vyote vinakuwa halali.
Iko hivyo. Sasa kama mmoja alikuwa ni Muislamu na mwingine alikuwa ni Mkristo, kwa hapo Mkristo akihama ndoa itakuwa halali baba.
Sasa hakuna ndoa ya Muislamu na Mkristo. Cha kwanza watu wafahamu hakuna ndoa ya Muislamu na Mkristo. Uislamu ukikaa na Mkristo hakuna ndoa, nyi bali mnakuwa mnafanya zinaa. Ndoa ni kitu maalumu kinachofungwa kwa sheria na sababu maalumu. Kwa hiyo ukiona Muislamu anakaa na Mkristo au Mkristo anakaa na Muislamu hakuna ndoa. Kuna watu sasa hivi wanajitia ujinga usiokuwa na faida kwenda kufunga ndoa bomani, hakuna ndoa. Kuna watu wanajifanya wanafunga ndoa za mila, hakuna ndoa. Ndoa ya kweli ni Muislamu kwa Muislamu. Anayetaka kuoa binti yetu wa Kiislamu sharti ya ukubali Uislamu kwanza, na wewe unayetaka kumuoa asiyekuwa Muislamu sharti yule anayetaka kuolewa awe Muislamu kwanza, moja katika masharti. Lakini leo dunia imefika mbali sana, hiki kitu kimeonekana cha kawaida sana. Leo mwanamme Mwislamu, mwanamke Mkristo wanakaa pamoja, wanaitana mume na mke, ni jambo limekwenda la kawaida sana. Kwa nini dunia inapotea mahala ambapo tunapoelekea? Dunia inafika katika ncha yake ya mwisho. Hili sasa linakuwa tatizo. Kwa hiyo mimi niseme yule bwana nampongeza, ajenge huo msikiti. Kujenga msikiti kuna faida.